Karibu Simulizi Classic House ambayo imeanzishwa kwa madhumuni ya kusimulia mafanikio na changamoto wanazokumbana nazo watu mbalimbali katika maisha. Tunakukaribisha usubscribe chaneli yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Saluni ya Tishia Ndoa Yangu ni simulizi ya kweli inayomhusu Vivian Paul, dada aliyemaliza masomo yake chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2015. Baada ya kumaliza masomo ya degree ya B.Com mwaka 2015, hakufanikiwa kupata kazi ya kuajiriwa. Habari njema kwake ni kuwa mwaka 2017 alifunga ndoa na James Mazengo, mkurugenzi wa kampuni moja kubwa ya simu nchini Tanzania. Hebu tumsikie Vivian anavyoeleza maisha yake kwa ujumla. Anaeleza Vivian: Jumapili moja nikiwa kanisani KKKT Magomeni, nilimwona dada mmoja ninayemfahamu ameketi mistari mitatu mbele yangu. Kwa kuwa sala ilikuwa inaendelea, nilivuta subira mpaka ilipomalizika, ndipo nilipomkimbilia na kumkumbatia karibu nimwangushe chini. Yule dada anaitwa Assumpta Mwendapole, alikuwa rafiki yangu kipenzi wakati tunasoma shule ya sekondari ya Weruweru mkoani Kilimanjaro. Anaendelea kueleza Vivian: tangu tumemaliza shule ya Weruweru hatukuwa na mawasiliano kabisa. Tulikumbatiana karibu dakika 5 hivi kiasi cha kuwashangaza waumini wenzetu waliokuwa ndani ya kanisa. Anaendelea kueleza Vivian: tulitoka nje ya kanisa na kuanza kuulizana maisha yetu tangu tulipomaliza masomo shule ya Weruweru. Nilimweleza Assumpta kuwa nimemaliza masomo chuo kikuu cha Dar es Salaam na sikuwa na kazi, ila ni mama tu wa nyumbani. Nilimwambia Assumpta kwa utani kuwa nilikuwa namlea mume wangu huku nikitabasamu. Assumpta alinipa hongera aliposikia nimeolewa. Alinieleza kuwa alipomaliza shule ya Weruweru alianza shughuli za ujasiriamali moja kwa moja. Alisema amefanya biashara nyingi, lakini kwa wakati ule alikuwa amejikita kwenye umiliki wa saluni ya wanawake. Aliniambia saluni yake iko maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Mwisho alimaliza kujieleza kwa kusema kuwa yeye alikuwa single huku akitabasamu. Vivian anaendelea kueleza, tuliongea mambo mengi kukumbushana maisha ya shule ya Weruweru wakati tulipokuwa wanafunzi. Hatimaye tulipeana namba za simu na tuliagana kwa ahadi kuwa tuzidi kuwasiliana. Baada ya hapo tulikuwa tunapigana simu karibu kila siku kupeana michapo ya maisha. Anazidi kueleza Vivian. Siku moja wakati tunaongea kwa simu, rafiki yangu Assumpta alinikaribisha nimtembelee kwenye saluni yake ambayo iko maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Nilikubali bila kusita na nilitamani sana siku ya Jumamosi ifike ili nikaone saluni ya Assumpta. Niliongea na mume wangu kuhusu mwaliko niliopewa na Assumpta kutembelea saluni yake. Mume wangu hakuwa na pingamizi yoyote na alinitakia kila la heri. Vivian anazidi kueleza, Jumamosi ilifika ambayo rafiki yangu Assumpta alinikaribisha kutembelea saluni yake iliyopo maeneo ya Upanga. Nilitafakari kama niende Upanga kwa kutumia gari yangu au niende kwa taksi ya Uber. Kwa kuwa sehemu yenyewe ilikuwa siifahamu vizuri, niliamua kutumia usafiri wa Uber. Nilichukua gari ya Uber na nilimpa maelekezo dereva anipeleke Upanga kwenye saluni ya Assumpta. Niliongea kwa simu na Assumpta ambaye alimwelekeza dereva wa Uber hadi tulifika kwenye saluni yake. Nilipigwa na mshangao mkubwa tulipofika kwenye saluni ya Assumpta kutokana na wingi wa magari ambayo yalikuwa yamepaki pale nje ya saluni. Nilihisi kuwa saluni ya Assumpta ilikuwa maarufu eneo lile la Upanga kutokana na wingi wa magari niliyoyaona. Nilipoingia ndani ya saluni, niliona wateja wengi wanapata huduma mbalimbali. Wakati nikiwa nimesimama nikishangaa ukubwa wa saluni na wingi wa wateja, alikuja dada mmoja na kuniuliza jinsi nilivyotaka kuhudumiwa. Anaeleza Vivian. Nilimjibu yule dada kuwa mimi ni mgeni wa Assumpta, nina appointment naye. Yule dada alinipeleka moja kwa moja hadi ofisini kwa Assumpta. Rafiki yangu Assumpta alinikumbatia kwa furaha na kuashiria nikae kwenye kiti. Nilimpa hongera nyingi kwa kumiliki saluni kubwa kama ile. Rafiki yangu Assumpta alinieleza kuwa haikuwa rahisi mpaka kufikia hatua ya kumiliki saluni kama ile. Alikumbana na changamoto nyingi za kukatisha tamaa, lakini yeye alipiga moyo konde na aliendelea kujaribu kila njia ili apate mafanikio. Vivian anaendelea kueleza. Rafiki yangu Assumpta alinipitisha kwenye kila kitengo cha ile saluni na niligundua kuwa wafanyakazi wake walikuwa hodari wa kazi zao. Baada ya mizunguko ya pale saluni, rafiki yangu Assumpta alinikaribisha kwa chakula cha mchana kwenye hoteli moja iliyopo maeneo ya Upanga. Tuliondoka pale saluni tukitumia gari lake la aina ya Harrier nyeusi ambayo ilikuwa na kila aina ya mapambo. Anaendelea kueleza Vivian. Wakati tunakula chakula pale hoteli, nilimweleza Assumpta kuwa mume wangu alikuwa mkurugenzi wa kampuni moja kubwa ya simu na sio muda mrefu tangu tumefunga ndoa. Pamoja ya kuwa mume wangu alikuwa ananihudumia vizuri kimaisha, lakini nilikuwa nimechoka kuishi maisha ya kukaa nyumbani. Nilihitaji niwe na kitu cha kunifanya niwe bize na shughuli mbalimbali. Assumpta aliniuliza kama nina shughuli ambayo nilikuwa natarajia kufanya ili niwe bize. Na mimi bila kusita nilisema, na mimi nataka kuanzisha saluni. Anaendelea kueleza Vivian. Rafiki yangu Assumpta alinitahadharisha kuwa sio rahisi kumiliki saluni. Hiyo ni biashara ambayo ina changamoto nyingi sana. Lakini mimi nilimwambia siwezi kushindwa kwa kuwa mume wangu ana uwezo wa kifedha. Kingine kinachonipa kujiamini ni kuwa nitakuwa napata ushauri mzuri wa kufanya biashara ya saluni kutoka kwa yeye Assumpta. Rafiki yangu Assumpta hakuwa na pingamizi na alikubali kuwa mshauri wangu wa biashara ya saluni. Basi tuliendelea kula na huku tukiongea mambo mbalimbali ya kidunia, na mwishowe tulimaliza chakula, tuliagana na mimi nilirudi nyumbani moja kwa moja kwa kutumia taksi ya Uber. Vivian anaeleza, nilipofika nyumbani ilikuwa saa 12 za jioni na nilimkuta mume wangu yuko chumbani anaangalia mpira kupitia TV. Aliniuliza habari ya nilikotoka na nilimjibu kuwa habari zilikuwa nzuri. Nilimweleza mume wangu hali niliyoikuta kule Upanga. Nilimsimulia mafanikio ya rafiki yangu Assumpta katika biashara yake ya saluni. Anaendelea kueleza Vivian. Nilimweleza mume wangu kuwa nilikuwa nimehamasika sana kiasi ya kuwa na mimi nilitaka nianzishe biashara ya saluni. Mume wangu alinikumbusha mipango yetu ambayo tulikuwa tumepanga hapo awali.
Ilikuwa niende kusoma degree ya MBA ili niweze kupata elimu ya kutosha kusimamia miradi yetu ya biashara ambayo tungeanzisha. Alinisihi kuwa nikasome kwanza na baada ya masomo tungeangalia fursa mbalimbali za kufanya biashara. Anaendelea kueleza Vivian. Ni kweli tulikuwa tumepanga nikasome masomo ya MBA halafu tufanye biashara ya familia yetu. Lakini kutokana na mafanikio ya Assumpta katika biashara yake ya saluni, nilitamani na mimi niwe kama yeye. Mambo ya kusoma niliona yangenipotezea wakati. Hivyo nilimsihi mume wangu aniwezeshe kuanzisha saluni mpya. Mume wangu alinipenda sana, kwa hiyo hakupenda kuona kuwa ninasononeka kwa kukosa kutimiza matakwa yangu. Kwa shingo upande, mume wangu alikubali kunifungulia saluni kutimiza matakwa yangu. Sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Saluni Yatishia Ndoa Yangu inaishia hapa. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi zetu, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia WhatsApp namba inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video zetu za simulizi na karibu tena.